Miaka mitatu baada ya mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu Sharon Otieno aliyeuawa akiwa mjamzito, kesi hii imeanza rasmi mahakamani hii leo. Kesi hiyo inamkabili mshukiwa mkuu Gavana wa Migori Okoth Obado. Upande wa mashtaka umeielezea mahakama kuwa una ushahidi wa kutosha, huku mkaguzi mkuu wa maiti Johansen Oduor akiwa shahidi wa kwanza.
Gavana Okoth Obado, Michael Oyamo na Caspal Obiero ambao ndio washukiwa wakuu katika kesi ya mauaji ya Sharon Otieno na mwanawe walifika mbele ya Jaji Cecilia Githua. Kesi hiyo ikianza kusikizwa rasmi leo miaka mitatu baada ya mauaji hayo. Upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili Catherine Mwaniki ukielezea mahakama kuwa wana ushahidi wa kutosha kuonyesha kuwa Gavana Obado, washtakiwa wenza Oyamo na Obiero pamoja na washukiwa wengine walishirikiana kutekeleza kitendo hicho.
We will demonstrate how they created the opportunity, facilitated the horrendous crime and execution of the brutal murder.
Upande wa mashtaka pia ukisema kuwa Gavana Obado ndiye aliyefaidika kutokana na mauaji hayo, kwani kuna ushahidi wa kuonyesha kuwa ndiye aliyekuwa babake mtoto wa marehemu Sharon.
The prosecution's evidence will ultimately demonstrate that the first accused person was the beneficiary of the killing of Sharon and baby Sharon, as he was the unborn baby's biological father. That we will definitely tender and demonstrate to the court through our forensic evidence. We will prove the deadly role played by the second and third accused persons, being personal assistants to the first accused person.
Shahidi wa kwanza kufika mbele ya mahakama alikuwa mpasuaji mkuu wa serikali Johansen Oduor, aliyeelezea mahakama kuwa Sharon alikuwa amedungwa kisu mara 7 na kukatwa mara 2, huku mwanawe akifariki baada ya kisu kilichotumika kumdunga mamake kumdunga mtoto tumboni.
There was a stab wound on the left upper part of the uterus. There was a dead fetus within it with a stab wound on the fetus. She also had some vaginal secretions, that is the deceased.
Why it was necessary for you to take vaginal swab for DNA analysis?
It was important for me to take vaginal swab for DNA analysis to establish occurrence of sexual encounter
Between who and who?
Between the deceased and probably the persons who are with her last.
Oduor akisema kilichosababisha kifo ni majeraha waliyoyapata baada ya kudungwa na Sharon kunyongwa.
I formed the opinion that the cause of death of the late Sharon was severe hemorrhage due to penetrating force trauma. The late baby Sharon died because of sharp abdominal trauma.
Kesi hiyo itakayosikizwa kwa siku 4 itaendelea hapo kesho, huku mashahidi 35 wakitarajiwa kutoa ushahidi wao. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.